Maisha kila siku mimi tu Mungu wangu. Naomba nionekanie Mungu wangu. Mbona mimi nateseka sana kwenye hii dunia Baba? Kila nikipita mimi nafukuzwa kama mbwa, sifai katika jamii. Ni kila mtu ananiona mimi kama mwizi. Kwa nini lakini Mungu wangu? Naamini katika wewe ndio mgawa riziki, kila kitu kitakuwa sawa. Amen.
Alafu sikia, sasa wewe mwenyewe ulishaniambia kwamba unanipenda. Alafu kila ninapokueleza kwamba mimi nina shida ya hela kidogo, kwa sababu mdogo wangu mwenyewe ananisumbua sana, nitoka ananisumbua, anataka hela ada kidogo ya kwenda chuo. Sasa mimi mwenyewe hapa nilivyo, yani sina pesa, alafu ndo kama hivyo jinsi unavyoniahidi wewe mwenyewe umeniambia utanipatia, lakini naona kama vile unanipiga kalenda nyingi.
Sikupigi kalenda mpenzi wangu, mi hela nitakupa, sema tu kuna mambo hayajakaa sawa. Halafu kuna kitu mimi pia uliniahidi, alafu sielewi. Badala ya kwenda moja kwa moja ile lini tumekubaliana leo ndo tunakutana, alafu nakushangaa unanileta tena huku unaanza kunielezea habari ya hela. Mi kuhusu hela usijali, ni vile tu kuna mambo yangu hayajakaa sawa. Ila mi nilikuwa nataka hivi leo twende ukaichape tena mpaka ichanike. Nataka leo yani ipate pancha leo.
Lakini sikuja kwa ajili hiyo. Mimi hapa nilipokuja nilikuja kwamba unipe tu ile hela, kwa sababu ukishanipa ile hela nikimshamkamilishia tu mdogo wangu kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu mdogo wangu ndio anayenisumbua sana pale nyumbani, kwa sababu kila muda yani nikifika nyumbani nataka kutoka, yani nakeleka.
Nakuelewa mpenzi, isipokuwa mimi pia naomba unisikilize ombi langu. Nimekumisi mpenzi, unafikiri sasa mimi niende wapi? Alafu unajua vile naelewaga show zako. Naomba unielewe mpenzi.
Lakini basi sawa, ila tuweke ahadi. Kama mimi nitakutimizia ahadi yako, basi na mimi naomba unitimizie ahadi yangu kwa haraka.
Usijali, hilo tu limeisha. Tena nitakupa ile style unaipendaga. Halafu sitaishia tu kukupa hiyo 600,000, nitakuongeza nyingine. Jumla nitakupa 1,100,000 na laki hizo.
2.
Hiyo 600,000 nataka kwa ajili ya wewe bebi wangu upendeze, handsome boy, na vile umeenda hewani sasa. Halafu sasa ukipigilia vyuma vyako, mbona yule jiba bata kikukuta na kuogopa?
Ndio maana nakupendaga.
Sasa je,
Wewe ndo unajua kunipatia.
kweli?
Alafu nitafurahi sana kama utafanya hivyo. Alafu sitaki sasa unipige kalenda nyingi.
Sikupigi kalenda bwana.
Ninachotaka tu yani mimi nishatimiza tu wewe unavyotaka. Na mimi basi uniwaishi kidogo kwa sababu nakosa raha mwenzio ujue.
Usijali bwana, usijali. Kama ndio hivyo tumemaliza.
Wewe vipi tena kwenye anga hizi tena?
Safi brother. Mambo vipi?
Mbona kama vile kila muda yani kwenye anga zangu nakukuta wewe tu, yani kila napopita nakukuta wewe tu. Vipi?
Nimetoka hivi naelekea hivi bro, kuna natafuta tafuta mazingira ya msosi, si unajua muda wenyewe naona mwisho.
Nilishakwambia. Alafu unajua mimi nimeibiwa ujue. Alafu sielewi ujue nakukuta kwenye ramani kama hizi. Kila siku nimeshakwambia ujue.
Sijaelewa sasa umeibiwa na maanisha kwamba Tukamtafute hiyo hela aloiba au unamaanisha nini?
Sio kwamba tukamtafute. Wewe ndo mwizi mwenyewe, alafu nilishakwambia kabisa anga zangu sipite. Alafu nakuona unapita pita tu. Oya.
Lakini bro, mimi kumbuka toka mwanzo nakwambia mimi sio mwizi bro. Mimi natafuta tu riziki ndogo ndogo za kujipatia chakula tu, lakini mimi masuala ya wizi sipo kabisa.
Cheza mbali. Cheza mbali, yaani ukicheza kwenye anga zangu ujue mimi nakufanya vibaya ujue. Nishakwambia.
Hamna bana bro, bana mimi sijaiba bana bro, bana bro.
Oya, njoo hapa. Oya, nakwambiaje?
Mimi sijaiba.
Sogea mwanangu.
Sasa bro, mimi sijaelewa unataka nini brother yangu, lakini mimi
Au nielewe mwanangu. Oya. Wewe. Oya.
wa brother mimi sijaiba
Alafu unasikia? Wewe ndo mwizi mwenyewe kabisa. Leo ndo utaniambia umeiba na kina nani au wote utawataja, alafu uniambie wapo wapi hao wizi.
brother bana, mimi siku mwizi bana brother, toa bana mguu bana brother, unaniumiza bana, mimi sio mwizi bana.
Alafu unasikia? Oya. Au unataka ni nini kusanya matairi tuje tukuchome sasa hivi ujue.
Bro bana, mbona unanionea bana brother bana, toa mguu wako bana brother bana, mimi sio mwizi bana.
Alafu ujue mimi sikuelewi ujue. Sio unaniletea tu maneno mengi mengi ujue. Mimi sikuelewi ujue. Mimi nimevurugwa. Vitu vyangu vimeibiwa alafu nakuona wewe tu kila anga unapopita ni wewe tu. Oya.
Brother, nishakuelewa bro bana, samahani bana, mimi naomba niende bana brother bana. Mimi nilikuwa najitafutia tu ugali bro, lakini mimi sina lengo lingine bro. Mimi ni maisha magumu tu ambayo mimi nayapitia brother, lakini naamini Mungu atanibariki na mimi nitapata maisha na mimi nitaishi kama nyie.
Nilishakwambia wewe. Pita mitaa mingine. Mimi nimevurugwa kinoma. Nitawaita wauni kishazi hapa. Waje wakufanye kitu kibaya, oya. Tuje tukusanye matairi tukuchome kabisa. Hivi wewe ukoje wewe? Mbona sikuelewi? Ujue kinyanga zangu ujue unapita kila muda ujue. Eh? Au unataka nikufanye kitu gani? Au mtando huu huu tu? Eh? Hivi wewe uelewi? Hakuna mitaa mingine ambayo unaweza kupita alafu kaenda ukafanya mambo yako. Au unataka kuletea maskini kwetu huku ndo kuja kusaka hela? Huku ndo umeshaambiwa kama kuna hela za kusaka huku. Oya eh. Oya mimi nimevurugwa kinoma. Oya mimi nimevurugwa kinoma yani. Sijui unanielewa.
Bro sawa bana, nashukuru basi bro, naomba nisamee bana. Naomba basi mimi bro niendelee kutafuta tu ugali bro. Sitopita tena mtaani kwako bro, nakuahidi kabisa, nakuahidi brother.
Sitaki nije nikuone tena wewe. Yaani sitaki nije nikuone tena kwenye hii anga. Pita hivi. Oya eh.
Ah bro, haina shida basi.
Wewe.
Samahani bana brother basi, turudi bana mtaani kwako. Dada, shikamoo.
Shikamoo nini? Shikamoo ya nini?
Sasa nilikuja hapa nikakuta unafuafua.
Sio nili. Alafu kwa nini unapanda kwenye tiles zangu na viatu? Unajua gharama yake wewe?
Samahani dada, bahati mbaya tu.
Toka hapa. Shenzi wewe. Mwenda wazimu mmoja wewe. Unakujaje nyumbani kwangu bila taarifa? Alafu unapanda kwa wewe. Unapanda na viatu kwenye tiles yangu. Unajua gharama yake wewe? Unajua gharama ya tiles? Wewe. Yaani hii tiles hata ukienda kufanya vibarua vingapi hununui hata boksi moja mwehu wewe. Unatema mate?
Dada, mimi ni mwanadamu pia. Alafu dada, mimi pia wewe ni dadangu kabisa, tumbo moja. Mbona unifanyia vitu vya hivyo?
Kwa hiyo ushakuja nikakupiga marufuku, sitaki kukaa na wendawazimu nyumbani kwangu. Sitaki kijana asiyojitambua. Sitaki kijana ambaye hataki kitu ninachokitaka mimi. Kwani usiende kufanya vibarua? Unakuja hapa dada dada, dada kitu gani? Alokuambia hapa mjini wanaume wanalelewa ni nani? Wewe.
Anagawa riziki ni Mungu. Na mimi naamini ipo siku moja Mungu atanipatia. Na haya mateso mimi nitaacha. Na kuhakikisha dadangu, haya yote nayopitia ni Mungu tu kataka. Ila najua hili ni jaribu tu, ila ipo siku moja mimi nitakuja kupita kwenye hili jaribu dadangu.
Mgawa riziki ni Mungu peke yake. Kama Mungu ndo anayegawa, na mtu usipofanya kazi unapewa riziki na huyo Mungu. Nenda kachukua hiyo riziki.
Kaichukue babu wewe. Kama hutaki kufanya kazi unadai kuwa mgawa riziki ni Mungu peke yake. Kachukue. Kama ni rahisi kuchukua hiyo riziki, nenda kaichukue. Hapa ni mjini mdogo wangu, nishakwambia. Hapa mjini kuna jela na gesti, na kama hutaki na au huamini maneno yangu, litakukuta jambo. Nyinyi ndio vijana mnaotaka kulelewa na mishangazi, si ndio?
Nashukuru sana dadangu, Mungu akubariki.
Nitabarikiwa tena, amen. Mwendo wazimu kweli wewe. Yaani eti mtu unatoka unakuta kwenda zako. Vijana hawajitambui eti ala. Shani haribia muda.